Sawa. Ibra Bacca ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ndani ya Dar es Salaam Young Africans, lakini kwa siku za hivi karibuni imeonekana hawezi kuhimili pressure kutoka kwa mpinzani, hasa anapokuwa ametendewa madhambi.
Naam.
Kwa nafasi anayoicheza na mechi ambayo anacheza leo, wewe ungepewa nafasi ya kumshauri Ibra Bacca, ungemshauri nini?
Ibra Bacca kuna kitu ambacho wanasema kwamba anatakiwa awe na discipline, kwa sababu kwenye wachezaji kama kina Ibra Bacca ni kama vile kina Sol Campbell. Sol Campbell wa Arsenal, kama mtu anamkumbuka, alikuwa ni mchezaji ambaye ni tegemezi sana, alikuwa na mwili mkubwa na alikuwa na nguvu, lakini alikuwa na mapungufu ya kuwa na hasira sana, na mara nyingi sana hasira zake zilikuwa kwa wale ambao ni namba 9 ambao kazi yao ni kusukuma goli. Kwa hiyo kazi ya kubwa sana ya kocha ni kumweleza kwamba makosa yasiwepo kwenye mpira unaochezwa namna hiyo. Kocha kazi kubwa sana ni kukaa naye kumweleza. Unajua namba 9 wana sifa moja. Namba 9 wakishaona kwamba wamekushindwa kukupita, wanakufanyia tricking za kutengeneza ucheze rafu. Mambo mawili, upate kadi nyekundu au utoe penalty. Na tuseme namba 9 yote duniani anatakiwa kwa, kuna mchezaji mmoja kwa Ruud van Nistelrooy. Hizi ndio triki zao, kina Thierry Henry. Mimi siongee vijana ili lika la sasa hivi kwenye soka la mpira. Tunapokuwa tunaongea mwandishi wa habari, soka la mpira mimi napenda kuongelea kuanzia miaka 97, 90, 99 wachezaji walivyokuwa wanacheza. Kwa nachokuonyesha kwamba Bacca kazi kubwa anatakiwa kupewa, awe na discipline na aelewe kwamba umuhimu wa game uko namna gani. Kocha akae naye amwambie usicheza mpira, lakini ukiwa unajua kuna beki anacheza mpira hatambui umuhimu wa game. Yeye anacheza kwa kwamba mimi nataka nionyeshe umahiri. Kuna kuonyesha umahiri na kutambua umuhimu wa game. Kwa hiyo Bacca leo kama kocha, kama ningekuwa kocha ningemwambia bwana, tena ningekaa naye bila wachezaji wengine. Ningemwita pembeni, nikakaa naye kama ni staff room, nikakaa naye nikamwambia bwana, leo tunakwenda kucheza. Mtu pekee mwenye kuweza kuamua mechi ya leo tupoteze ni wewe. Hiyo ni siri unamwambia. Cha kwanza kitakachopelekea tupoteze ni wewe. Ukiwa na hasira kwenye game ya leo, tunapoteza game ya leo. Lakini pia ukicheza rafu game ya leo sana, tunapoteza game hii. Unamwambia hasira, afu mwambie mchezaji mwingine yoyote. Kwa hiyo yeye mle ndani ya uwanja atakuwa kama ndio captain wa kuweza kuelekeza wengine. Yeye aliyoambiwa atasambaza kwa wengine, jamani yeye tulia. Hata mwingine akicheza italazimika Bacca kaenda kumhadisia. Kwa hiyo kama ningekuwa kocha, ilikuwa nafasi yangu kubwa kukaa naye, kwa sababu yeye ndiyo mtu wa mwisho leo anaweza kaamua kina Faisal, kina nani wafanye matukio makubwa. Kwa hiyo hilo ndio kwa ushauri wangu sana kwa Bacca siku ya leo.